Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Ni matumaini yangu uko poa sana, karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram @jrmtitatv, kwenye TikTok pia na Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na KD Car Accessories. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Macho yote kwa saa za Afrika Mashariki baadaye hapo ni kwenye mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga wakiwakabili USM Alger au tunaita Usma. Kwa saa za Algeria itakuwa ni saa 2 kamili za usiku. Afrika mechi kubwa ni moja tu, mechi hiyo ya fainali ambayo kila mtu anataka kufahamu nani atakuwa bingwa, nani atanyanyua ndoo ya shirikisho baada ya muda mrefu sana mitanange mingi kupigwa, wababe wengi kutolewa nje ya mchezo na hatimaye The Young Africans wamebaki na USM Alger. Japokuwa wiki iliyopita USM Alger tayari wametanguliza mguu mmoja mbele kwenye ardhi ya Dar es Salaam ambapo walipoichapa The Young Africans bao 2-1 na hivyo kujihakikishia nafasi nzuri sana kwenye mchezo wa leo, kuwapa mlima The Young Africans kupata mabao mawili na kuendelea ili kujitengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuweza kunyanyua ubingwa. Ikiwa Watanzania wengi sana wiki iliyopita walijitokeza pale Benjamin Mkapa au Lupaso kushuhudia wakiamini kwamba fainali ya historia imeandikwa. Ni fainali ambayo wengi wameandika historia zao kusema kwamba katika klabu za Tanzania The Young Africans ndio klabu ya kwanza kucheza fainali kombe la shirikisho au makombe ya CAF. Hakuna timu ambayo imeingia fainali kwenye kombe lolote la CAF. Bado kuna baadhi ya wadau wa soka, wachambuzi, mashabiki wakiamini kwamba sio ya kwanza The Young Africans. Wanaamini Simba ndio ya kwanza na ilicheza fainali mwaka 1993 na hawakuweza kunyakua ndoo. Pia baadhi ya wachambuzi, mojawapo ni Jemedari Said kutoka kituo cha EFM Tanzania, anaamini kwamba kucheza fainali si mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania kwa timu za nyumbani. Simba ndio timu ya kwanza kucheza fainali, ilikuwa ni mwaka 1993. Sasa masaa machache yamebaki kuelekea kwenye huo mchezo majira ya saa 4 kamili za usiku. Ameendelea kulikazia hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiposti badge au akiposti ID ambayo ilionyesha mwaka 1993 mchezo huu, ambapo ID ya mwandishi wa habari kwenda kucover story tunaona, au kwenda kupata habari kwenye mchezo huu wa fainali, ambapo ilikuwa inaonyesha Simba Sports Club kutoka Tanzania na Stella Abidjan kutoka Cote d'Ivoire au tunasema Ivory Coast. Akaposti hapo kama ushahidi na kukazia na caption moja yenye waraka mrefu sana akisema kwamba fainali ya kihistoria leo, Yanga kuipiku Simba leo Algeria. Akiuliza hivyo, yani fainali ya kihistoria leo, Yanga kuipiku Simba leo Algeria, akimaanisha kwamba Yanga itaweza kumpiku Simba leo Algeria. Akaendelea kukazia akisema mwaka 1993 taifa lilishuhudia Simba ikicheza fainali ya kombe la CAF. Sasa ni kombe la shirikisho ambalo akisema yeye Yanga ndio wapo. Mechi ya kwanza ilichezwa Abidjan, matokeo yakawa 0-0. Mechi ya pili uwanja wa Taifa, Simba wakaloa 2-0, mabao ya Bolizozo Jean ambaye alishinda. Miaka 30 baadaye Yanga wameingia fainali, huku mechi ya kwanza wakianza kupoteza nyumbani 2-1, akimaanisha mechi ya wiki iliyopita. Leo Yanga wana kazi kubwa mbili ili kulipa heshima taifa. Kwanza, kushinda mechi ugenini na kutoa kikombe ili kuvunja rekodi ya Simba ya kucheza fainali bila kubeba ndoo. Mpaka sasa Yanga wana uhakika wa medali ya ushindi wa pili kama Simba. Wanapaswa kurudi na medali ya ubingwa, hilo linawezekana. Pili, kuvunja rekodi ya Simba mwaka 1979 walioweka kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Mpaka sasa Simba ndiyo ina rekodi ya comeback ya maajabu katika soka Afrika katika mashindano ya vilabu. Ilipigwa mabao 4-0 Dar es Salaam na Mufulira Wanderers.
na wakaenda kushinda ugenini 5-0 kwa mabao ya Thuweni Ali matatu na Joji Kulagwa mabao mawili. Simba ilicheza mechi hizo mbili bila wachezaji wake muhimu wanne ambao walifungiwa na FAT baada ya kupigana uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union kutoka kule Tanga. Huu ulikuwa ni mchezo wa mashindano maalum ya Operation Futa Madeni yaliyoanzishwa na FAT, hivi sasa wanaitwa TFF, yani Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania. Wachezaji waliofungiwa walikuwa ni Adam Sabu, Martin Kikwa, Mohamed Bakari Tol na Jumanne Masimenti. Baada ya kufungiwa walitimkia zao Uarabuni. Yanga inawakosa wachezaji muhimu wawili, Khalid Aucho na Faisal Salum Feitoto kwa sababu tofauti tofauti, lakini ina nafasi ya kuipiku au kuifikia rekodi ya comeback ya Simba, tena wao wakiiweka kwenye fainali na taifa likaandika historia mbili kwa wakati mmoja. Simba ilikosa wachezaji wanne muhimu, Yanga inakosa wawili. Simba ilifungwa 4 Taifa kwenye hatua ya mtoano, ikaenda kushinda 5 ugenini. Yanga imefungwa 2-1 Taifa kwenye fainali, inaweza kushinda 2-0 au 3-0 au 3-1 na kutoa ndoo kwenye fainali tena Algeria. Pamoja na yote, naunga mkono wanaosema Yanga wanastahili mapokezi makubwa bila kujali matokeo ya leo, ingawa akiwa na kikombe yatanoga zaidi. Kila la kheri Gongowazi, akimaanisha Young Africans ndio ambao Gongowazi hajawahi kuappreciate au kuwaita Dar es Salaam Young Africa. Siku zote yeye huwa anawaita Gongowazi. Akashukuru pale, akasema Bin Kazumari the voice of the voiceless, akiwa anajiita hivyo. Hayo ndiyo maoni ya Bin Kazumari au Jemedari Saidi, au hiyo ndio rekodi anayoifahamu Jemedari Saidi, ambayo kuna baadhi yao pia wanaifahamu hilo, lakini kuna watu ambao wanakataa hiyo rekodi mpaka sasa hivi. Yeye ameweka kwenye picha hapo ushahidi wa ticket au ID ya kwenda kuangalia mchezo huo. Ilikuwa ni mwaka 1993 na ilikuwa ni tarehe 27 Novemba, ilikuwa ni siku ya Saturday. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi hapo. Jemedari Saidi hiyo picha ikionyesha hivyo, timu kutoka Tanzania Simba, Stella Abidjan ilikuwa inatoka Ivory Coast. Ndio kitu ambacho yeye anaaminisha Jemedari Said. Unadhani kwa hiki ambacho amekiandika Jemedari Said kuelekea mchezo wa leo, kusema kwamba rekodi ambayo ameitengeneza Young Africans ni rekodi wameifikia ya Simba, ingawa leo kama watachukua ndoo watakuwa wametengeneza rekodi ya aina yake na watakuwa pia wametengeneza rekodi ya comeback nzuri. Unaungana naye au maoni yako wewe ni yapi? Na kama pia una rekodi yako basi niachie maoni yako hapo chini, andika rekodi yako then baadaye niweze kuisoma. Japokuwa hapa chini kwenye huu waraka ambao ameandika Jemedari Saidi kuna wengi sana ambao wengine wamempongeza, wengine kama kawaida wamekuja kumpinga. Nimemuona hapa Akili 5000 ambaye yuko kule Algeria, naye amekuja kumpinga. Huyu ni shabiki maarufu wa Yanga, yeye akiwa kule Algeria amesafiri na timu, lakini anafuatilia mambo yanaendelea huku nyumbani Tanzania. Yeye amepinga vikali sana, hawezi kukubali hata siku moja. Yeye akiona rekodi kama hizi, anaamini timu yake ndio imetengeneza rekodi mpaka sasa hivi. Hebu niachie maoni yako hapo chini, wewe unaonaje hili? Na pia mechi ya leo unaitabiri vipi ikiwa tayari USM Alger mpaka sasa wameweka mguu mmoja mbele, tayari mechi ya kwanza imewini na leo ni mechi ya kumalizia. Unaona hii ndio narudi nyumbani Tanzania au nadhani itabaki pale Algeria kwenye uwanja ambao leo anachezwa mashindano pale jijini Algiers? Niachie maoni yako, usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tufollow kupitia peji za mitandao ya kijamii on Instagram JR Mtita TV, on Facebook ni JNR Mtita TV, TikTok pia JR Mtita TV. Naitwa Babu Ali, udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Wanashonea na kuuza seat covers zote za magari utazipata pale, carpet za magari, zile Android radio sets zote zinapatikana pale, mziki wa magari unapatikana pale, cover za kufunikia magari kwenye parking zinapatikana pale, na spray zote za magari ziko pale KD Car Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii kote wanapatikana kwa jina moja, ni k.d_car_accessories. Ilikuwa ni bomba sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?